Mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu katika tafakari ya neno la Mungu katika Dominika ya 4 ya Majilio ya mwaka B. Katika Dominika ya leo, masomo yetu yatatoka katika vitabu vifuatavyo. Somo la kwanza litatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5, wa 8 hadi wa 11 na mstari wa 16. Somo la pili litatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 16 mstari wa 25 hadi wa 27. Na Injili itatoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 38. Tusikilize somo la Injili. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Penda mtazamaji, katika tafakari yetu tutatafakari wazo moja kubwa ambalo ni binadamu ni mshirika wa ukombozi wa yeye mwenyewe. Tangu mwanzo Mungu alipotayarisha mpango wa kumkomboa mwanadamu, aliazimia kumtumia mwanadamu katika ukombozi huo. Injili ya leo inaonesha jinsi ukombozi wa kimasia unavyotekelezwa na Mungu kwa kumuhusisha binadamu katika nafsi ya Mama Bikira Maria. Bikira Maria anakubali kushiriki katika mpango huo. Ni katika matashi yake binafsi, kwa uhuru wote, Bikira Maria anamkubalia Mungu pale anapomtaka achukue jukumu, achukue mpango wa kuwa chombo cha kumleta Kristo duniani. Ukombozi unaoletwa na Masia ni jambo bora zaidi katika maisha ya binadamu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika historia alijaribu kuandaa mpango huo, kuandaa ukombozi huo ili binadamu aweze kukombolewa. Bikira Maria anadhihirisha hilo anapokuwa tayari kuweka kando kila jema la kidunia kwa ajili ya ukombozi huo. Tunaona ni jinsi gani alivyokuwa tayari hata kukubali kubandukana na mchumba wake ili aweze kuyatekeleza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa njia hii anatufundisha kushikamana zaidi na Mungu ili tuonje ukombozi huo. Mwito wa kuwa mshirika kwa ukombozi haujaishia tu kwa wateule wa kihistoria wa Mungu mwenyewe kama mama yetu Bikira Maria. Mwenyezi Mungu alikuwa na washirika wengi katika swala la ukombozi. Toka Agano la Kale tunaona jinsi walivyoitwa makuhani, walivyoitwa waamuzi, walivyoitwa manabii, walivyoitwa wafalme na hatimaye mama yetu Bikira Maria kama chombo kiteule cha kubeba ukombozi huo. Kwa hiyo kila mtu duniani amepewa mwaliko huo na Mwenyezi Mungu. Katika dini Mungu anatenda kazi kwa ushirika wa mwamini na yeye mwenyewe. Yaani mwamini lazima ajitoe, mwamini lazima awe tayari kushirikiana na kile Mungu anachotaka katika kumkomboa mwamini huyo. Hakuna ukombozi unaofanikiwa bila kuhusisha pande hizo mbili. Ndipo hapo tunapokumbushwa pia na Mtakatifu Agustino wa Hippo anapozungumzia jambo hili kwa kusema, Mungu aliyekuumba wewe bila wewe hata kukomboa wewe bila wewe. Creavit te sine te et non servabit te sine te. Kwa hiyo mawazo hayo ya Mtakatifu Augustino yanashadidia mawazo tunayoyapata katika tafakari yetu ya leo, kwamba kuna kuhusika yule binadamu anayekombolewa lazima awe na nafasi kubwa ya kuweza kupokea, ya kuweza kushiriki huo ukombozi. Ndugu zangu, kauli hii ndiyo iliyosheheni maisha ya Bikira Maria. Alimchukua mimba mwana wa Baba wa milele, akakubali kufanana naye kabisa katika utakatifu na hivyo kutukuzwa kwa mfano wake. Bikira Maria ametukuzwa sambamba na mwanaye. Katika hatua nyingi za maisha ya mwanaye, Bikira Maria alishiriki pia. Na hivyo tunaona tangu mwanzo wa maisha yake, tangu anazaliwa, anakuwa, anaanza kufanya kazi, na anapotimiliza kazi ya ukombozi, Bikira Maria anakuwa pamoja na mwanaye. Sisi tujitahidi kuwa washirika wa ukombozi wetu kwa ushiriki wetu thabiti katika imani tuliyopokea. Tumuombe daima mama yetu aliye kielelezo chetu awe msaada wetu wa daima. Bikira Maria kama msaada wa Kristo, kama msaada wa wanadamu, hatatuacha tuhangaike peke yetu katika safari nzima ya ukombozi. Tumsifu Yesu Kristo.